Majina naitwa Mohamed Yusuf Sungita, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Jorodom Kati, kata ya Jorodom. Bila sema kwanza nashukuru Wizara ya Afya kututembelea kwa sababu tungekuwa peke yetu hii elimu kwanza tusingekuwa nayo. Kwanza awali ya yote tungeanza kuyatumia haya maji pasipo kujua. Sasa kwa sababu Wizara ya Afya imefika na imeweza kutupatia hiyo elimu, nafikiri sasa hivi watu watabaki salama. Na kwanza pamoja na kutoa elimu ya kutumia hizo dawa za kutibu maji na hizo changamoto zilizopatikana, nafikiri sasa hivi kutokana na elimu mlioileta, nafikiri sasa hivi watakuwa waalimu, na mtu mwingine kama atakuja basi wataendelea kumpa elimu hiyo, kama kuna wengine ambao hawajafika kwenye hichi kikao. Kwa wananchi, mimi nasema waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu sasa hivi hali bado sio nzuri kutokana na hili janga lililotufikia, kwa sababu bado miundombinu ya maji haijarudishwa. Watu waendelee kuchukua tahadhari kutokana na labda milipuko ya maradhi inaweza kuwepo. Basi na wasa wachukue tahadhari, kila mmoja afikapo nyumbani kwake achukue tahadhari, vyombo viwe vizuri, vichanje ikiwezekana, uturudi tulikotoka, vichanja vya kuanikia vyombo viwepo ili kujihadhari na hiyo hali ya hewa itakapokuja itakapokuwepo.
Kwa majina naitwa James Gidori Ginawe, ni mkazi wa Jorodom Kati, kata ya Jorodom. Kwanza tunaishukuru serikali kwa kutupa wataalamu ambao tayari wametuelimisha juu ya madhara ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hivyo sisi kama wanakitongoji na hasa sisi tuliopatwa na maafa haya ya mafuriko ya maji, tunaipa serikali hongera kwa sababu wameweza kutumia muda wao na kutusaidia wananchi ambao tulipata mafuriko. Lakini pia tushukuru tena serikali kwa sababu wameweza kutupa wataalamu wa afya kwa ajili ya kuelimisha juu ya matumizi ya maji safi na maji salama. Kwa maana kwamba maji haya ambayo sasa hivi yanatiririka kutoka mlima Hanang' ni maji ambayo ni machafu tena ambayo kwa sasa ina harufu, hatuelewi ni kitu gani ambacho kimetokea huko ndani ya msitu au pengine kwenye miamba. Kwa hivyo elimu hii ambayo leo tumeletewa tunaona ni kitu cha msingi sana.
Mimi naitwa Mama Lucy Anderson. Mimi ni mkazi wa Jorodom Kati, na pia tunashukuru tunashukuru serikali yetu kwa kutusaidia tulipopata hili janga, na pia tunawashukuru wageni wetu leo nyie mliokuja kutuelimisha kuhusu elimu ya afya, maana hata sisi huku hatuna maji, maji ndio hayo tunayotegemea. Serikali inatuletea, na mvua ikinyesha huwa tunateka kwenye mabati. Na tunashukuru pia kwa kutuletea hata na hayo madawa, maana hata tukiambia tuchemshe, kweli huwezi kuchemsha maji ya dramu nzima. Mara zingine wengine tuna familia kubwa. Kwa hiyo hata hiyo dawa sasa tunashukuru kama itatufikia kwa watu wote, labda kwa wingi. Tunashukuru na hivi vipeperushi kwa wanaosoma, labda hata wengine kama hawawezi kusoma. Siku hizi watoto wa shule wapo, maana unaweza kuelekezwa kwa jinsi tulivyoelekezwa hapa, namna ya kuchemsha maji, namna ya kutumia vyoo, yaani mambo yote yamewekwa hapa, jinsi ya kuosha hata na matunda na nini. Kwa hiyo yule ambaye hajui kusoma anaweza amebeba, anaweza kawapelekea watoto. Siku hizi watoto wengi wako mashule, na sisi wengine.